Mimi nimeathirika psychology, sitaki kuolewa. Akili zao zilikuwa zinawatuma hivyo. Kwa hiyo wakawa wanajaribu kunisemesha kidini na vitu vingine vingi ili mradi tu nisikatae ile riski ya kuolewa. Kwa hiyo nami sikutaka kuiangusha familia yangu, japokuwa nilikuwa najaribu kuwapa picha yani ya vile vitu fulani ambavyo naviona sio vizuri. Wazidi labda wiki 2, wiki 3. Yaani hivyo, yaani sikuishi naye ile sana, lakini tunasema ukimwi unaingia kwa siku moja. Kwa mara moja tunaweza ikawa bahati yako mbaya ukapata hayo maradhi. Sasa hivi niko mwenyewe. Mume wangu wa mwisho ambaye nimezaa naye mtoto mmoja, mtoto wangu wa mwisho wa tatu, alifariki miaka 4 iliyopita na kansa, ambaye alikuwa ni mwigizaji mwenzangu, director wangu na meneja wangu. Yeah.
Yeah.
Hakuna jinsi, na watoto wanahitaji kusoma, wanahitaji kula, wanahitaji kila kitu. Kwa hiyo nikisema nilale au nikae nalia kila siku nasikitika, vitu vingine vitafeli, nitafeli kwenye maisha, na ndio maana nikasimama tena.
Aso
Really on the mix.
najivunia kuwa mama wa Afrika, tuitupe shuka mkakomesha kucha. Najivunia kuwa mama wa Afrika, tuitupe shuka mkakomesha kucha.
Jamani, karibuni tena kwenye ASOV TV.
Mwanamke ndiye.
Kama kawaida yenu, hapa mko na Mama Jeanne, Da Jeanne Masimango Manduma. Nimewaahidi kama nitaendelea kuwaletea vipindi vya Swahili kama jinsi mliandika, mkapiga simu, na leo hatuna mwingine, ni yule dada ambao mnampenda sana. Bado sijamtaja. Nataka tu kama niwaeleze kwamba asanteni sana, yani wakaka, wa baba, watoto, wa mama wote ambao wamehudhuria kwenye mkutano wa kina mama ambao ulikuwa hapo wiki ambazo zilipita. Tunasema asante sana. Yani sisi binafsi hatuwezi tukawarudishia kitu, naamini kama Mungu peke yake atawakumbuka. Na hapa yani leo ni kipindi chetu cha ASOV TV tukiwasiliana na kampani yetu ambayo inaitwa kwa Imus Attachment, si nyingine tena, ambayo inapelekwa na shemeji yetu, kaka yetu Cloud na madame yake da Amina, Amina baby. Si ndio hivyo tena, producer wetu wa siku hizi. Siku hizi yani ni wanawake, wanawake tunaweza. Dada Amina naona tayari ametangulia. Naomba wanawake wengine mumfuate. Wamama wa Lean Shaping mumeandika sana. Darish Kanziko, Damami Manana, karibuni tena kwenye kipindi chetu cha ASOV. Dada yetu tuko naye atajitambulisha peke yake. Karibu tena dada.
Asante sana. Kwa jina naitwa Wastara Juma Issa. Ni mwigizaji kutoka Tanzania, pia ni mkurugenzi wa OJ Film Company. Ni mama wa watoto watatu, ni mfanya biashara na ni mshauri wa wanawake.
Karibu sana dada Wastara kwenye ASOV TV. Mnamuona? Najua mko wengi ambao mnafurahi. Nancy, dada Wastara ndio huyo.
Yeah.
ASOV RDC, Dazawa na wakina Datete da Riziki. Dada Wastara ndio huyo hapa.
Mimi naitwa Wastara Juma Issa, ni mwigizaji wa filamu kutoka Tanzania. Pia ni mkurugenzi wa OJ Film Company na ni mama wa watoto watatu, mfanya biashara na ni mshauri wa wanawake wote. Yeah.
Karibu tena dada Wastara katika kipindi chetu ama kwenye plateau ya ASOV TV. Najua ni wamama wengi ambao waliandika ASOV RDC, Dazawa, Datete da Riziki, mko wengi wakina da Nancy hapo Bujumbura, mnasema Daja tulimuona dada Wastara hapo Sweden, tunaomba mkaribishe kwenye ASOV TV. Ndio huyu tuko naye hapa leo. Sasa dada Wastara, wewe unajitambulisha mama wa watoto tatu. Je, dada Wastara aolewe hana mume kwa leo? Mimi naenda moja kwa moja tu wala sisubiri.
Mi niliolewa, nikazaa watoto watatu na sasa hivi niko mwenyewe. Mume wangu wa mwisho ambaye nimezaa naye mtoto mmoja, mtoto wangu wa mwisho wa tatu, alifariki miaka 4 iliyopita na kansa, ambaye alikuwa ni mwigizaji mwenzangu, director wangu na meneja wangu. Yeah.
Yeah, pole sana kwa hiyo dada Wastara.
Kwani si wote tunajua kuuguza mtu kwa ugonjwa wa kansa si rahisi.
Kweli.
Hata mwenyewe nimempoteza kakaangu miaka 2 ilipita, ninajua si rahisi.
Sio rahisi kweli.
Kama kitu haujapitia njiani hauwezi kuamini ikoje uchungu wake.
Yeah, ukajua uchungu wake yani.
Sasa ndio dada Wastara, umefiwa na mume, umeachiwa watoto watatu, ama umebaki na watoto watatu.
Ndio.
Sasa imekuwaje kuwaje hadi mpaka ukainuka ukaendelea na kazi yako?
Kwanza niseme kitu kimoja. Hakuna kitu kizuri kama kuamini Mungu yupo. Na ukaamini kile ambacho kinakukuta basi ni mipango ya Mungu. Ukiamini hivyo ina maana tena utasema Mungu yupo, ataendelea kunipigania, nitasimama tena, nitaendelea na mambo mengine. Kwa hiyo imani yangu mimi ilinifanya niinuke tena na niendelee kufanya kazi yangu ya sanaa. Pia wasanii wenzangu, mashabiki wangu hawakubaki nyuma kunipa moyo ili mimi nisiache hii kazi niendelee nayo na mambo yangu mengine mengine kama ile biashara na vitu vingine. Yaani niendelee navyo, nijue kwamba kile ni kitu ambacho kimepangwa kinamkuta mtu yeyote na ndio imetokea kwangu. Kwa hiyo haina budi mimi kuendelea na maisha mengine kwa sababu imeshatokea. Hakuna jinsi, na watoto wanahitaji kusoma, wanahitaji kula, wanahitaji kila kitu. Kwa hiyo nikisema nilale au nikae nalia kila siku nasikitika, vitu vingine vitafeli, nitafeli kwenye maisha na ndio maana nikasimama tena.
Sasa dada Wastara, yani mi nimepata muda hapa nyuma kujua dada Wastara ni nani. Naona baada ya mume wako mpendwa huyo gisi mwenyewe unasema inaonekana kabisa. Sijui kama mwingine kaishachukua hiyo nafasi.
Ya kweli.
Huyo alikuwepo mpendwa, ukabahatika tena kuolewa.
Ndio.
Sasa bado uko na mume huo ama umekaa uko miezi mingapi? Gisi naelewa mume huyo hayuko tena.
Na hakuja kwa nia hiyo ya kuoa. Alikuja kuniangalia tu kama tuseme kada wa chama, na nilikuwa nimefight sana kwenye kampeni ya mambo ya siasa.
Ndio.
Kwa hiyo alikuja kunitizama kama kiongozi tu mwingine. Alipofika pale, yani ni wale wanaume ambaye anamuona mwanamke anamtamania hapo hapo. Ndio ilivyotokea.
Hapo upande wako ulikuwaje?
Upande wangu kwa kweli, kwanza nilikuwa nimeona kama niliona, no?
Na ukatamania hapo hapo.
Niseme ukweli tu, kumwogopa Mungu, mimi katika kichwa changu niliona yule jamaa hana akili nzuri. Kwa sababu haiwezekani ukaenda sehemu siku moja na ukamtamani mwanamke na ukamwambia, unajua mimi hivi inakuwaje kama nikakuoa nikabeba kama una matatizo una nini, yani kila kitu kikawa chini yangu ili ukapumzika. Of course mimi binadamu unajua, yani kwa sometimes najiona kama nimechoka yani. Unachoka na yale maisha ya kuishi peke yako, watoto. Kwa hiyo nikajaribu kutoa vizingiti yani, nikasema.
Ukaona mtu anakuja anataka akulee.
Yani ile kwamba baada ya kuniona tu ikawa ni usumbufu sana, mpaka mimi nikawa naika kama geti, nione labda atashindwa. Kwa sababu nahitaji kile kitu, lakini mtu ambaye alikuja kwangu hakuwa perfect kwa kumtizama tu, kwa sababu si rahisi yani kwa maneno na baadhi ya vitendo alivyokuwa anavifanya. Si rahisi kwangu kwa mtu mzima ambaye nimepitia maisha ya ndoa kuamini, yani kuona huyu ni mbora kwa staili zile ambazo alikuja nazo. Kwa hiyo nikamwambia cha kwanza, aliniambia kwamba ana mke. Nikamwambia cha kwanza nataka twende kwa mke wako. Wafuka mwambia maneno na unaniambia mimi. Kamwambia kabisa nataka kumuoa Wastara huyu hapa. Na mke wako aseme hapo hapo ananikubali kama mke mwenzie au hanikubali.
Sasa hiyo ndio utaratibu wa dini ama vipi?
Yeah, utaratibu wa dini uko hivyo, huwezi kumficha kwa Muislamu, huwezi kumficha mke wako kama unaoa mke mwingine, unatakiwa umwambie. Na mimi nilifuata ule utaratibu. Na pia na pia wanaume wengi ambao wameshaoa huwa mara nyingi wanaficha wake zao kama wanataka kuoa. Sasa mimi sikufikiria kuja kuolewa na mume wa mtu, wala sipendi matatizo kwa sababu najua uchungu wa mwanaume. Kwa hiyo nilipomwambia vile akaniambia sawa, twende hata kesho. Pia nilishtuka nikasema inakuwaje? Kuna nini kinaendelea kati ya mke wake? Kwa nini inakuwa rahisi tu? Kwa sababu
Sasa hapo yani tunaweza sema kwenda kwa mke wake, na siku alikuona mara kwanza miezi mingapi ilipita katikati?
nilikwenda, yani tuseme zilichukua kama wiki 2 hivi au siku 20 toka kuniona mpaka kunipeleka kwake kufanya process.
Yeah.
Lakini binafsi mimi nilikuwa najaribu kupinga kile kitu kwa yeye mwenyewe na kwa familia yangu. Kwa sababu unajua siku zote unapokuwa na familia wakiona kwamba huyu kama vile ameathirika psychology, yani wao walikuwa wanawaza mimi nimeathirika psychology, sitaki kuolewa. Akili zao zilikuwa zinawatuma hivyo. Kwa hiyo wakawa wanajaribu kunisemesha kidini na vitu vingine vingi ili mradi tu nisikatae ile riski ya kuolewa. Kwa hiyo nami sikutaka kuiangusha familia yangu, japokuwa nilikuwa najaribu kuwapa picha yani ya vile vitu fulani ambavyo naviona sio vizuri. Kwa sababu nilikuwa naona kabla ya mwanaume muhuni ambaye Yaani mwanamke hajamuoa lakini bado hakuweza kuficha ile tabia yake. Hivyo alafu ni mtu ambaye yani kama amejivika tu koti kwa familia kwa muda, lakini sio koti ambao atakwenda na mimi nalo milele kalivaa.
Yaani mapenzi ya mwanzo mwanzo tu.
Ehe, yani ni mapenzi yale ya usoni na treatment zote alizokuwa anazifanya za usoni, lakini ndani ya moyo wake na hisia zake tukiwa wenyewe wawili naona kabisa kwamba hapa hamna kitu. Sasa mimi sipendi kuigiziwa katika maisha. Kwa hiyo nikawa najaribu kusema familia, akasema nenda, unaweza kumbadilisha, wewe nenda, kwa sababu wewe ni mtu. Sasa mimi napenda sana kutoa ushauri kwenye mahusiano, hasa kwa wanawake na wanaume. Kwa hiyo akasema wewe unaweza kumbadilisha. Nikakubali kweli, ikafika ikapita ndoa. Baada ya na nilikuwa na tatizo mgongo unanisumbua, nilikuwa nataka kwenda India. Kwa hiyo nikakaa kwenye ndoa kama wiki moja, lakini ndani ya wiki moja yule mwanaume alinijia kama mara tatu akiwa na makovu kwenye mwili wake.
Yaani alikuwa alipigana huko ubungeni ama vipi? Ama Tanzania ndio kazi ya wabunge hiyo?
No, no. Hapana, nilijaribu kumbananisha kwanza alikataa, alafu mwisho akaniambia kwamba alikuwa anapigana na mke wake. Kwa hiyo ikabidi mimi nimbananishe nimuulize kwamba ni nini. Mara kwanza akanidanganya ameumia na pikipiki, amedondoka kwa jinsi alivyo ana madereva, ana watu wanamskoti, sio rahisi.
Yeah.
Mara ya pili akaniambia mtoto wake ana kucha ndefu amemkwaruza usoni, amemkwaruza kwenye mabega. Nikamwambia tu vizuri, yani tu kwa sababu umenipenda, si ndio? Mpaka umenioa, niambie ukweli, kwa sababu mtoto hana kucha kubwa za kufanya hivi. Wala pikipiki haiwezi kukwaruza. Wala hayo makovu ya mgongoni sidhani kama ni kuanguka, nahisi kuna kitu tu. Ndio akaniambia zile sababu alizoniambia zilizomfanya ampige mke wake. Mimi tayari nikajua hapa hakuna ndoa. Kwa sababu mahali nimekuta anaongea na simu.
Ama umekaa unasubiri siku yako na wewe ni lini utaingia huko kwe?
No, no. Zile sababu ambazo alizonielezea mimi moja kwa moja nikajua hapa hakuna ndoa, kwa sababu mtu anaambia nimempiga mke wangu nimemkuta kakaa anaangalia TV mpaka saa 5, nimempiga mke wangu nimemkuta anaongea na simu, nimempiga mke wangu kamuita sijui dada yake aje nyumbani kumchukua. Yani hazina, yani hazina, na kitu ambacho katika maisha yangu sikipendi ni mwanaume kunyanyua mkono kumpiga mwanamke.
Sasa dada Wastara, kama mwanaume anatoa sherti kwenye nyumba, anasema mke wangu sitizami TV baada ama usipige simu baada ya saa 5 usiku, ubaya uko wapi kama wanasema yeye ndio nani kichwa cha jamii?
Kwa hiyo kwa sababu mwanamume amesema usiende sehemu fulani, kwa hiyo solution dada Jeni ni kumpiga, ambaye ni mkubwa mwenzio, una uwezo wa kutumia lugha. Kuna lugha za aina tatu, unaweza kumwambia mtu taratibu, unaweza kumwambia mtu kwa kusisitiza, na unaweza kumwambia mtu kwa ukali akaacha kile anachokifanya, lakini sio kunyanyua mkono kumpiga. Sasa kashampiga yule mzima, mimi ambaye kwa bahati mbaya na mguu mbovu, siwezi hata kukimbia.
Ama wewe ni malikia dada Wastara, hawezi akakupiga.
No, siku ambayo naenda kutambulishwa mwanamke aliniambia vitu viwili nivivumilie. Akaniambia mume wangu anapenda kupiga, mume wangu analala nje. Yaani hiyo nakwambia la sikufichi. Kwa hiyo hapa ujipange. Siku anaokuja kwako nijulishe na mimi akija kwako nikujulishe.
Sasa yeye akilala analala wapi? Ubungeni? Kazi ni nyingi ama vipi?
No, yani ni mtu ambaye tunasema sisi kwetu Tanzania ana nyumba ndogo, yani ana wanawake wa nje.
Mabiro, ma deuxième bureau.
Ehe, wako yani hawana idadi.
Kwetu Kongo tunasema biro.
Kwa hiyo sasa kusema tu huku mimi nalala siku tatu na huku siku tatu, tayari pale anakosa time ya kufanya ujinga mwingine.
Sasa dada Wastara, hapo umezungumzia mambo nyumba ndogo ndogo, huko kwetu Kongo anasema mabiro, deuxième bureau, troisième bureau. Sasa kuhusu swala la ukimwi, dada Wastara, ilikuwaje? Mlikuwa mkienda mkipima baada ya wiki ama ni baba anawaambia kama huko nje natumikisha kondom, ama ilikuwa kama mlienda kupima kwanza kucheki ukimwi ama vipi?
Yeah. Yeah, hicho tulikifanya kwanza na baadaye wakati nisafiri niliporudi nilirudia tena kufanya hicho kitu kwa sababu kitu ambacho kilikuwa kina nitisha ni ile tabia ya kwenda nje. Maanake ni mtu ambaye hakuwa anajijali, yani niseme, wala hakuwa anaogopa kwamba mimi na familia, nikiwa nafanya mambo itakuwaje familia yangu, itadhuru kitu gani, lakini hakuwa yani wa hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku pia hilo lilinifanya niondoke katika nyumba yake. Nilifanya nimwache, maanake sijaachwa, niliondoka.
Swala la ukimwi dada Wastara, yani tuseme kama kwenye familia umesema ni siku 4 ama wiki 3, lakini kwa wiki 3 mmewahi kupima kufanya check up mara pili.
Yeah, yani niseme mimi kama kujamiana naye kama mume wangu alizidi labda wiki 2, wiki 3. Yani hivyo, yani Sikuishi naye ile sana, lakini tunasema ukimwi unaingia kwa siku moja. Kwa mara moja tu unaweza ikawa bahati yako mbaya ukapata hayo maradhi. Kabla ya kuoana tulifanya check up na nilisafiri nikaenda nje nikakaa kama siku 40. Nilivyorudi, kwa sababu najua yani ni mtu aina gani, tayari nimeshamjua.
Yeah.
Tukarudia tena kufanya check up, lakini sikuwa na ule moyo wa kuendelea kukaa naye kwa sababu niliporudi sasa ndo nikawa nimerudi kwenye ndoa, nakaa mimi hapa yeye hapa. Lakini ile sasa ndo namjua huyu ni wa aina gani. Ni baada ya kurudi safari yangu kukaa naye nyumba moja, ndo nikawa naona sasa picha nyingi ambazo nilikuwa nazipata. Kitu kingine mpaka unaweza kukuta wanawake wanakutumia evidence. Unajua tu namba ya mume wangu, basi kafanya nini, kafanya nini. Yaani ule uchafu unaopata kwenye simu. Sasa kama binadamu wa kawaida ambao nina moyo, nina nyama, nina maumivu, na huwa sipendi kupoteza time yangu kwa mtu asiye care au asiyependa. Kwa sababu pesa tunatafuta, lakini maisha yakienda yameenda hayarudi maisha. Kwa hiyo binafsi niliona bora niepuke kwa sababu nilivyorudi niliona kwamba huyu nia yake ilikuwa kama mtu ambaye alikuwa anatamani kunichezea na ameshafanikiwa. Sababu alikuwa anaweza akakasirika siku 5, hakusemishi kuanzia nje mpaka ndani ya nyumba, hasalimii watu. Yaani ni mtu ambaye unajiuliza yani kuna tatizo gani au kuna kitu gani kimezidi au kimepungua. Kwa hiyo hakukuwa na furaha, mwanaume ambaye anakununia alafu anaweza kukaa na simu yake anaangalia watu picha za mtu yuko utupu, unamuuliza kwa nini unaongea na mtu hivi, nafanyaje, anakuambia ndo style yangu.
Yaani mbele yako ya wewe mke wake.
Of course, ndo style yangu. Tena nakwambia kabisa ni wafollow hawa. Yaani wale watu wanaokuambia wafollow wako uchi wa mnyama, wanawake wote. Kwa hiyo wewe unafanya kazi ya kuchukua simu ya mume wako, unaanza kuingiza kwenye mitandao, una touch wale watu wanaowataka wote, yani unamuunga urafiki na wale watu ambao
Lakini sasa wewe si umekuja hapo ili umbadilishe?
yaani kwangu mimi tayari nilikuwa naona kama tunasema hivi, kama ni kichaa amepelekwa Mirembe, amepata nafuu akarudishwa nyumbani.
Si ilikuwa umbadilishe wewe.
Alafu kile kichaa kikafumuka upya, yani mpaka madaktari wanasema huyu hafai kukaa nyumbani, anatakiwa akae huku Mirembe, ndio vile alivyokuwa. Kwa hiyo ina maana sio kwamba nilifika tu nikawa nanyamaza, nikawa najaribu kumwambia yani kwamba mwanamke ni binadamu, ana moyo, kuna vitu unatakiwa usimuoneshe, ukifanya fanya hivi, ukiishi ishi hivi, kama mwanaume anavyotakiwa aishi kwa mwanamke wake. Lakini niliona kama linaingia huku linatokea huku. Na sometimes watu wanasemaga watu wenye kuwa na visenti wanakuwa na jeuri. Pengine hiyo ilikuwa inampa jeuri kwamba yeye anayo hela, anaweza kuishi na mwanamke yoyote, anaweza kufanya chochote. Kwa hiyo haingilii kwenye maisha yake. Na ile alikuwa na ule mfumo dume kwamba mimi ndo na sauti yani. Hakuna mwanamke anaweza kazungumza kitu kwangu alafu nikafanya ninavyotaka, nitafanya ninavyotaka. Kwa hiyo sio maisha. Mimi nimezoea kufanya business, nimezoea kushirikiana na mume wangu kwenye kazi zangu. Ina maana kukiwa hakuna mashirikiano, hakuna ile sauti yote ambayo naweza nikazungumza nikishauri ikasikizwa. Nafanya nini sasa?
Sasa kama una mume ambaye ana vipesa vyake, anakulea, business ya nini?
Unajua mwanaume anaweza ikawa na kila kitu, alafu ikawa mbele za watu anaonekana ana hela, sawa, na mwenye kujali familia yake, ndani ya nyumba akawa sio mwanaume mwenye kukea familia yake. Ushaelewa? Alafu mwisho wa siku nina watoto hawa watatu ambao nimezaa, ninahitaji niwape majukumu yote. Si kama mtu mzima siwezi kumbebesha mtu majukumu sababu yeye tayari ana familia na watoto na wazazi. Na mimi nimeingia na familia yangu na watoto na wazazi.
Sasa dada Wastara sijakukata. Sijui kama ni hili wanasema ni fumbo, kama wanasiita fumbo, mtanihurumia hata Swahili yenyewe sijui. Kwetu Kongo wanasema ukipenda kuku, sijui unaipenda na mayai yake, sijui na vitoto vyake.
Ukipenda sisi ukipenda boga, penda na ua lake.
Si ndio hivyo sasa. Wewe si umeolewa, si mume wako halali. Sasa watoto wako wewe, si moja kwa moja wanakuwa watoto wake. Okay.
Ni kweli kabisa.
Sasa wewe unasema kama wewe tayari una watoto, wajali watoto, si watoto wenu nyinyi wote.
Okay. Ndio maana nikasema hivi, mwanaume anaweza akaonekana kwa muonekano wake nje ni mtu ambaye ana hela, anahudumia familia, lakini mwisho wa siku ndani ikawa hakidhi yale mahitaji muhimu ambayo mimi niko nayo. Sasa sina budi kufanya shughuli zangu binafsi. Watoto wangu walinikimbia mpaka kile kidogo cha mwisho waliondoka, walikuwa wanashinda kwa sababu kama ninavyokuambia, yani alikuwa anaingia mtu anakasirika, unamuona na jazba, hana time ya kuzungumza na mtu, hana yani ile unajua maneno mazuri yani kwa watoto, ana yani angalau wamzoee, hakuwa wa hivyo yani. Kwa sababu mwisho wa siku hata kama uwe rais lakini bado wewe ni baba. Ukiwa nyumbani kwako ni baba wa familia, unatakiwa uchukue ile nafasi ya mzazi. Hakuwa wa hivyo. Kwa hiyo mimi pia nilijisikia vibaya kwa sababu sikuolewa ili nipendwe mimi tu.
Nimeolewa mpaka na watoto wangu wawe happy.
Na vifaranga vyako.
Yeah, of course na vifaranga vangu vipendwe, hata kama huna uwezo wa kuvilea, lakini at least yani waseme kuna mtu amekuja ana mapenzi na sisi.
Mapendo.
Unaona, kwa hiyo sasa feature ambayo yeye mwenyewe alikuwa ameionyesha kwa watoto, mimi sikuona sababu hata ya kukaa. Hakuwa mtu mwenye treatment nzuri, yani hakuwa ananifanya mimi nifurahie ile ndoa, kwa sababu kuwa na mwanaume mkaishi pamoja ni makubaliano yenu wawili. Ukiona umeshindwa, basi mwenyewe unaweza ukaondoka zako, kwa sababu ndio umeshashindwa. Kwa hiyo mimi nilishindwa na vitu vingi vingi, yani vingine vya aibu kuvisema, lakini vingi alinidhalilisha hata kwenye familia yangu. Unajua mwanaume ikifika hatua mpaka anaenda kutongoza watoto wa kazi, dada zako, sijui nani. Yani ni mtu ambaye unajiuliza huyu mimi sasa hawa wote wangekubali kutembea naye, sura yangu ningeiweka wapi? Kwa hiyo of course mimi sikuridhia, yani sikuwa na sababu ya kubaki, niliamua kuondoka zangu.
ASOV.
On the mix.